Niliambiwa nikafikiria ni mzaha, kumbe ni ukweli.
No, it was not a joke. It was serious, man.
Now it's time ushakuwa na platform, move on. Sasa shida tunaweza kuambia hivi tena kesho mko pamoja.
Action.
No. We are not together anymore. Unajua.
You need sasa hiyo uko na platform unahitaji sasa ung'ang'ane kivyako kimwanaume, sababu hiyo disrespect leo umepewa, kesho na mpaka vitu zingine zina imekureduce na kureduce sana, but that's life.
Yeah, unajua self esteem yangu ndio itakuwa low kama mama yangu anapitiwa sana. So, I need peace of
No, that's beyond boundaries sasa.
Yeah.
Hebu angalia kama pesa ya Beki imefika.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
King, angalia Daniel kama ametuma pesa. Daniel, mtu anaitwa Daniel anasema hapa nimetuma pesa, jina ni Daniel.
Aya, King nimetuma.
Okay.
Thank you so much, Michelle.
King, hebu enda chai utuambie kama pesa zimeingia. Remember tuko na hiyo 22 ya hao. So sasa hivi tunachangia vitu vidogo vidogo. Mattress, chakula, gas,
Tunangojea hiyo, so tunangojea hiyo 100.
Carpet.
Tunangojea $100.
carpet atanunua baadaye.
Okay. Ya Janet imefika, ya Daniel imefika. Michelle bado yako bado ilikuwa. Yeah.
Wow.
Sawa.
Yeah, hiyo so haijafika.
Bado $100 bado hiyo Azeli haijafika.
Hiyo so
Si ni nadhani ya Lauma.
okay.
Yeah.
Sel huwa ina take time.
Yeah, but bado ija reflect nitakwambia.
Sawa.
Yeah, so you can just be yeah.
Ati wajinga
Ukae.
Nyinyi usikuja kutukanana hapa please.
nyinyi. Wajinga. Why will you insult people?
Okay.
Angalia saa hii nasema imefika.
Ati mtu anamwambia King ukiwa serious nitatuma. Kwani unaona sasa ana joke?
King amefanyika nini? Amefanyiwa nini Kingman Power?
No, this is just family matter, okay? Watarudiana of course. Hao ni watu wamejifunika blanket moja, wameambiana maneno mazuri. Wanaweza rudiana, hatuwezi kukataa, but right now tumsaidie.
Thank you so much. Yeah,
Yeah, na kama una pesa unaweza tuma
What? Imefika?
yeah.
gifts, anything you have.
Sawa. Karibu.
Yeah.
Asante sana.
Anisa unasema aje? Nisa,
Imefika ngapi King? King imefika ngapi?
sahii tume 31.
Wow.
Yeah.
That's one tunatoa tulikuwa tumesema tunalipa deposit na rent ya kama miezi miwili, like deposit ya mwezi na 2 months rent, right?
31. King,
Akipata kama ya tuseme 6000 bed sitter.
Correct.
So hapo hivyo tunangojea 100 tupate mattress, tupate vyo. Actually tumeenda. Wow. Guys, let's go to 50. Tukifika 50 amekuwa okay.
acha nitumweke huyo Chemsa.
Guys, panda panda tumsaidie ndugu yetu. Akifika 50 atakuwa sawa.
Yeah, na kama una pesa unaweza mtumia kwa gift. Kama una gift pia unamtumia.
Alafu kesho aenda tafuta, wewe utafuta apartment. Please, aki nakuomba hii pesa usiende kulipa haria. I'm begging you. Walai nakubeki.
Aibu tutaona sisi.
Walai ukienda kulipa hiyo haria mimi nitatukanwa hizi life.
Thank you so much, Suzy. Yeah.
So umesema tuko 30 what?
Uko 32.
32.
No.
Guys, twende nalo.
Okay, live.
Tunataka 50K. Tukifika 50K atakuwa amepata deposit ya 2 months na rent, like deposit ya 1 month na rent ya 2 months. Atakuwa amepata at least mattress, atakuwa amepata stove na vyombo kidogo, anzishe life. Hivyo
Anaitwa nani yule mtu wa Zela ameenda wapi? Sasa imekaa sana.
TV tutanunua baadaye guys.
Hata mimi pia namtafuta hapa ni muinvite, simuoni bana.
Inafaa ile imeingia saa hii.
Nisa mambo, Nisa ulikuwa umenyamaza?
Ni shilingi ngapi ya Tanzania? 50K ni pesa kidogo. Yes, 50K, but unajua tunataka apata this akitafuta kama bedsitter ya 6K and
Yes, nani? Nei anasema shilingi ngapi ya Tanzania? Wataka kutuma pesa ngapi? Kama 100,000 ya Tanzania.
Prince, thank you so much.
Hi Chemu.
Chemasi.
Chemase. Chemase hi.
Mambo.
Walai, akiingia kwake, wacha nikwambie King, kesho ukikuwa kwako kwa nyumba, trust me. Uingie hivi kwa nyumba yako na uingie kwako hivi alafu watu waona una anything, trust me, people will come.
Oh, thank you.
People will support you.
Na sasa hivi kwani King yuko sehemu gani?
Unaona King, nataka
Hmm?
Mm. Hapo kwenye anaishi sio kwake?
No, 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 ako kwa Airbnb tumemchukulia lala huko kwanza, aka huko kwanza.
Oh, okay.
Mm.
Okay. Kesho anaingia saa ngapi?
Ndio tunamchangia changia ndio apate pesa ya kuingia.
Alright. Lakini kesho ataingia, labda unajua kuna wengine wameingia hawajajua watapatana na
Akipata pesa ndio tunachanga pesa ya rent, sweetheart.
tatizo.
Tunachanga pesa ya rent ya kwenda kutafutia kesho ya nyumba kesho.
Okay. Alright.
Yeah. So unaweza mtumia chochote uko nacho, tuongeze ongeze. Hata nishare na watu.
Thank you so
Let me share. Ah, ah. Hao marafiki wangu mbona wanapenda umbea na wataka kutoa pesa.
kuna mtu yuko kwa guest nataka nimpandishe. Ako Canada.
Pandi.
Lakini watu ni wengi. Wacha huyu wacha na kudisconnect.
Nitamtoa.
Ama ushamtoa nani?
Beki, mambo?
Poa.
Waje.
Salama.
Yeah, niko salama. You want to support us?
Wapi namba? Nione kama.
Namba ni 07 01 11 46 83. Narudia, namba ni 07 01 11.
Ngoja nichukue kalamu.
Ati pin namba yawa. Stika mpaka kesho.
Aki kuna watu wako na roho mbaya eti ukirudi kwa simu nitakutuma. Mwenzako amekatwa mpaka masikio. Amekatwa masikio bado unataka arudi huko shwari.
Jamani, nilifanya nicheke.
Okay, sema.
07 01 11 46 83. Kwa wale walikuwa wanaulizia namba 07 01 11 46 83. Oh, thank you.
Thank you guys.
Hii ni M-Pesa?
Yes.
Yeah.
Yeah.
Official Chicha.
Chicha mambo.
Mambo.
Poa Chicha. Morning.
Morning to you, mkoaje?
Kofiti.
Niko poa.
Poa.
Mimi nasikiza hapa kidogo King Paul. Mimi niliambiwa nikafikia ni mzaa, kumbe ni ukweli.
No, it was not a joke. It was serious, man.
Now it's time ushakuwa na platform, move on. Sasa shida tunaweza kuambia hivi tena kesho mko pamoja.
Action.
No. We are not together anymore. Unajua.
You need sasa hiyo uko na platform unahitaji sasa ung'ang'ane kivyako kimwanaume, sababu hiyo disrespect leo umepewa, kesho na mpaka vitu zingine zina imekureduce na kureduce sana, but that's life.
Yeah, unajua self esteem yangu ndio inakuwa low kama mama yangu anapitiwa sana. So, I need peace of
You know, that's beyond boundaries sasa.
Hebu angalia kama pesa ya Beki imefika. Aki Chicha, Chicha uko Nairobi, right? Wewe ndo utakuwa unaniambia.
Niko na hilo meet the one, you know I will be always there. Ukisema angalia hivi na kuangalia tu, ina maneno again.
Wala, tunataka aame hata kama watarudiana baadaye it's okay, but right now afocus na maisha yake.
Saa hii wacha nikwambie King, mwanaume ni kuanza from zero.
Yeah.
Kuna watu hapa akiona mtu unajituma vizuri, watu watakusupport. Eh?
Yeah.
Saa hii tafuta hata bed sitter. Saa hii siku hizi unapata bed sitter kuanzia hata 7,000, 6,000 unapata bed sitter. Start from zero. The best way to move on with life is first to accept yourself. When you accept yourself, jikubali, inakuwa ni rahisi kusonga. Lakini kama hutawahi jikubali, useme tunataka life fulani, it will be worse for you. Nimekwambia hivi. Kuja niambia hata Chichi nilikuja tunisaidie kutafuta nyumba. Tafuta nyumba bed sitter, anza maisha yako. Bed sitter, weka ka wifi kako, weka ka ring light kako, piga mboka. Fanya vitu zako zingine. That's all.
Yeah.
Sasa hii ya kung'ang'ana eti unakaa mahali kwa nyumba na tena ujue hivi nyumba ya mwanamke, the moment umeamua kuishi nyumba ya mwanamke, hata kukojolea atakukojolea.
Yeah.
Hmm?
Correct.
Yeah.
Atakukojolea.
That's why nisema wacha nikuwe na peace of mind, man.
Hmm. Thank you, Marshall. Mimi wacha nikwambie that day tukienda Kisumu.
Yeah.
Unajua ni vile hii TikTok sometimes watu hawaelewangi. Yule mtu mwenye kulingana na watu vile anakuanga na traffic ya watu. Ile kitu Cindy alinifanyia when I was heading to tukienda Kisumu, sitawahi sahau. Na shit sikuwa na gari, nilikuwa na gari. Ha? Tukaamua tuwaje tuende tu na yake nimsaidie, akaniambia wacha nimdai. Bro, hata kusaidia mtu kwa njia, mimi nasaidia mtu kwa njia nakasirika. Nasaidia mtu kwa njia nakasirika. Mpaka mtoto yani hao watoto wanakaa kwa barabara tukimpea kitu eti hey, ni nini unawampatia nini? No bro, move on. Jikubali tu. Kama hauna hauna.
King, unaweza weka ile box ya yenye ya kuweka watu wengi.
Nataka King, nataka kum-approach. Ebu nini tengeza box hivi.
It's okay. Wacha niweke kwa mingi basi.
Guys, namba ni 07 01 11 46 83. Any support tunashukuru.
Approach to my request babe.
Hello.
Sasa
Hi.
Hi, how are you guys?
Yeah, good.
Master. Midaona najua niko busy kidogo.
Jamani, nimeamua nikushare hiyo baby wangu.
Uko aje my darling?
I'm good, niko huku nimecharazwa, nikacharazwa.
Nakwambia hujalala, nimekuonanga kwa maisha zote wewe na Menace. Kila mahali. Hi Chicha.
Walai nimecharazwa but nikasema I will help this one. This one I will help you.
Na sasa King Master, unajua sasa shida ni King Master tena anakirudiana na Cindy, hiyo ni that's my worry.
Roche kwamba Roche life.
Me too.
Hata mimi ndio nimesema hivyo Roche.
Yeah, that's the problem.
nani Roche?
Ajue kitu moja, mimi nataka kumwambia mimi siogopa.
Unajua unasaidia mtu alafu next tena unaona kesho pamoja. Hiyo ni stress aki. Na kwenye imefika aki, it's not healthy for you but it's toxic.
Wajua mjinga.
Mpaka kwenye mtu anakukata it's not good at all. Hatutaki tuzike mtu hapa. Unaona? King Master, I empathize with you, I feel for you but really kama utarudi huko sasa
No.
Roche nimemwambia hivi.
unajua hiyo naye ni ngumu. Unajua ukifikiria kusaidia mtu Chicha tena kesho unaona pamoja surely. Unaona?
Hata mimi ndio nimemwambia, ndio nimesema hivyo.
Hiyo ni kitu ndo inani stress.
Roche.
Wacha tumpee last chance, Roach.
Ajue kwanza Roche, ajue kwanza hakuna step yenye ata make, hakuna mahali utasonga ukiwa na Cindy.
Wacha tumpee last chance.
Mimi simuogopi.
Guys.
Eh? Hakuna mahali utaenda, anakutumia yeye kutengeneza pesa. Wewe anakutumia Yes.
Thank you darling. Imagine Chicha utusaidie King Master sahi. Kesho utaona Cindy wamerudiana. Sasa hiyo itakuwa ni nini?
Hiyo ndio shida
Na
Nakwambia King,
sasa.
kwenye
Na Cindy ako hapa na Sudo anatusikiza.
jipende. Jipende mwanzo, jipende bradhangu.
Hebu nisikie kwanza.
unajua kweli watu wanaweza msaidia, unaona? Sisi wote tutaweza msaidia, right? Nimeona hadi amekatwa amegwara uso. Goodness, it's very bad. At this time kwenye iko ni bad. Hata si ati ni mboka tena, it's bad.
Yeah.
Kwenye naelekea si kuzuri at all.
So Roche.
Unaona? Hmm? Na uko wapi sahi? Aki nakuhurumia.
Niko BNB. Niko BNB.
Ama ni mapenzi King Master? Unampenda kweli?
No, mimi nilikuwa na
Mpenda napenda mtu.
Mapenzi nafanya yani unateseka Qatar tena unakuja kuteseka kwa mapenzi.
so long as unaona, so long as unajua kuna saa sasa leo kenye imefanyika amenigonga na kisu akafanya hizo vitu zote then anatusi mamangu pia. So for better for worse,
Na huwezi mweka slap na wewe.
let me do my things.
Ala.
We Chicha, nani anaweza chukua kisu jiasira amdunge? We.
Hey guys.
Let me do my things. That's when
Mimi pia Roch
Hi.
Yes, I know my social is not as good, but can somebody get my number?
ningemtoka kama nimemnyorosha kidogo.
Because I always see this guy with the lady, and I never liked how the girl she will treat him at all. I'm ready to support him as well here in America. So if somebody can get my number, so we can.
King Master inbox huyu Jinete, hebu ni mzoom kwanza maana tuenjoy hapa.
Hapana, si Mungu.
Hebu mzumu msichana.
na nani mwambie namba yangu nani Betty.
Namba ni 07 01 11 46 83.
Oh.
Iko na jina ya nani?
Roch ameenda VAR.
Hmm?
Nathaniel Auma.
Nathaniel Auma.
Yeah.
Msaidie. Tuma kaki.
Roch umeenda VAR.
Itabidi nimeenda kumzoom. Najua wengine wanaweza tuenjoy hapa.
Taja namba wa Kiswahili 07.
Yule Azela mjampata?
Yule nimemuona amekuja alafu akapotea. Nilikuwa nataka kuminvite, nimeona akapotea.
King Master, wacha nikurudie hivi ndugu yangu, watu wakikupata tena umerudi kwa huyo mwanamke, shauri yako.
Hii nafasi ni yake. King Master, hii ni last chance, hii ndio last bullet yako, ni kama Raila. Ukiipoteza shida zako.
It's okay.
Namba ni 07 01 11 46 83. 07 01 11 46 83. Hayuko Mboka. Please.
Acha ni mute huyu kwanza.
Na akaunti yako ilienda wapi? Utumie hiyo, unatumia hii.
Akaunti yangu ilianguka leo, alafu ile akaunti ingine si aliangushanga, so mpaka 20 something.
Na hizo account sasa unazihandle wewe?
Yeah, hizi account mimi ndio niko nazo. Nilitoa kwa simu zake, nilidisconnect kwa simu zake zote.
Okay.
Yeah.
Obvious yako hapa hapa na soda na kuwatch.
Wacha tu aniwache na simu.
Ati Big Mama. Tumeshika namba kwa kichwa bana.
Eh, Betty wewe pia.
07 nimefanya nini chicha?
Umekramu namba ya King.
King ni brother yangu.
Oh.
07 01 11 46 83. Unaweza support na anything. Unaweza kuwa na 100, 200, 50.
And the next kama kuna mwanamke yote utakuwa naye, usiende kuishi kwake. Waje sasa akuja hata kama ni single room kwako. Muishi hapo.
Mimi hata saa hii mimi hata saa hii akili yangu hata iko kwa mwanamke saa hii.
Kuna kwenda kwa mtu. Eh?
Imagine.
Ah ah, sio akili yako haipo.
Sahi focus.
Ukirelax kiukamba itataka.
Mm.
Kasafa itataka. Mtu akikuja kama ni mwanamke utakatia hiyo, hakuna makosa yote kukatia mwanamke. Ni akuje kwako, sio wewe uenda kuishi kwake. Waje akuje akae alale hata hapo chini. Mahali utakuwa unalala.
Yeah.
Yes.
It's okay.
Asnet na ama namna gani wangwana? Ngoja akuje mtu akuje afume.
Ukweli?
Yes. Betty, afadhali uende usiende kwake kwa mansion, wewe waje akuje.
King Master, hata Cindy akiamua kurudi, mwambie wacha tutafute two bedroom, room ya watoto na room yetu.
Yeah, ndio atakuheshimu.
Tutalipa, tuta struggle, lakini ni wewe hiyo nyumba uandikishe wewe, yani wewe ndo msimamizi wa hiyo nyumba.
Yeah.
Usiwahi hata siku moja enda kwa mwanamke, wewe ndo utakuwa umeolewa.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
Kikwetu mwanaume akienda kuishi kwa mwanamke, wewe ndo utakuwa umeolewa. And the woman ako na right zote kufanya chenye anataka kwa sababu amekuoa. You are the wife.
Lakini sahi King,
Mm.
mimi ninge prefer
Yeah.
Mm.
hata kama mtarudiana, na cause tunajua labda vitu vinaweza fanyika mkarudiana, lakini sahi kuwa na kwako na yeye akwe na kwake, mkutane kwa BNB, mfanyeni vile mtafanyana, kila mtu akimalizana, kila mtu anakuwa kwake.
Sahii hapana. Sahii hiyo maneno hata kukutana na yeye sitaki. Mwachane.
Haya, so guys, King amesema hapana, tunachanga.
Me I know. I know. Mi maneno ya kukutana na yeye hapana, sitaki. Sahii no. Don't want. Jean.
Kuna watu wanatamani kukusaidia wakati umehama uko kwako.
Yeah.
We bwana, kesho si umepata pata ka kitu?
Yeah.
Kesho tafuta nyumba bwana.
I will.
Na usitoke Nairobi. Tafuta nyumba.
No.
Tafuta nyumba. Kuja huko tukuonyeshe nyumba hapa, nyumba zimejaajaa hapa.
I will.
Taanza hata na bed sitter.
Yeah.
Nunua kameko. Watu ukajua vile watu wengine tulianza ka live bwana. Wewe ulianza na sufuria moja yenye ulikuwa unajua kisheria.
Mume si kesho, ni baadaye.
Lazima uanze na lazima uanze.
This number you gave me is his number.
Lazima uanze.
Yeah, it's his number 07 01 11 4683.
Okay.
Huyu yuko USA nakwambia, anaongea na pua.
Sasa sisi tumeanza maisha na sufuria moja yenye unajua kisheria lazima uanze na mboga. Ukianza na ugali umejifunga on goal. Eh?
Yeah, uweze.
Unapika mboga unageuza kwa sahani, unatumia sufuria kupika ugali.
Eh. Ukisahau uanze na kuna siku nilijikaranga nikasahau nikaanza na ugali kiliniramba. Eh? Kama unajifunga on goal. Nyumba ni leo, kwa hivyo ukishafika leo toka.
Yeah.
Yeah, nyumba ni leo.
Sasa nyumba yako bro.
Mm.
Kama hakuna ni uko na namba yangu nipigie chicha niambie mahali unaweza pata nyumba nikuonyeshe. Si ushapata kakitu ka nyumba. Lipa nyumba kaa. Kaa nyumba yako yenye uko na amani, set ka wifi kako hata ka pocket friend hata kama ni ya 1500 1000.
King Master.
Eh?
Yeah.
Ala.
Sahii sema tu hujalala. Sahii hata ungetoka tayari uende utafute nyumba yako, tunaongea ukiwa kwako, tukianza kupiga mahesabu nini what next.
Sasa amechoka.
Nisema tu hajalala.
Master.
Yani, muko Kenya, right?
Yeah.
Is he guys use Sendwave over there?
Tuma sentence kwa
Ewe.
We use Sendwave.
kitu.
Okay, you do you have Zelle? Do you have Zelle?
Yes, I do.
Yeah, you can Zelle me if you don't have the one any means. You can Zelle me, then me I'm gonna send to him through Safaricom.
Yes.
Okay, cool. Then send me your number. You wanna get my contact?
I'm gonna shout my number. Just right. You have a pen?
Well,
Haki ya watu wa
We
520-632-9308. 520-632-9308. Najua ameenda chai kupata namba. Yeah.
utapata ma contacts, yeah?
Na useme na, then useme hapo umetuma ngapi ndio mimi sina block tu zote. No, useme umetuma ngapi ndio kila mtu ajue ni ngapi umetuma and then mtumie.
huyo ameandika 5206329308. Niyo.
Exactly. Yeah, 520-632-9308.
that's your number, right?
Yeah, that's my number. You can Zelle there.
Okay, cool. Which state
Thank
How many dollars?
are you?
Huh?
Which state are you living in?
Right now I'm in Washington, but I used to live in Arizona.
Just send them.
Oh, really?
Yeah.
Can you just send the money before we continue asking the state?
Yeah.
I'm sorry.
Please.
Basi mitupe wani
Thank you.
You're sending how many dollars, Janet?
sukue mpore ndiye atume pesa.
Ah, wewe sisi tunataka pesa hiyo state tutapata baadaye.
How many dollars?
You really wanna know the dollars I'm gonna send?
Yeah, it's good.
Acha kuweke hapo.
It's good you say the amount so that we be transparent.
Transparency.
Yeah, it's good
Okay, I'll give him 80.
for transfer
Okay, $80. Okay.
Thank you so much, darling.
$80. Okay.
Thank you. God bless you.
You're welcome, Sissy.
And I'm gonna screenshot the tap tap rate exchange so that you can see the transparency.
Thanks.
Okay.
Okay, so the number is, oh shit.
Okay.
Okay, I can repeat the number. You want me to repeat the number?
5 2
Is it 520-632-9308?
Exactly.
All right, and can you send me your name?
exactly.
Joseph, just right. Joseph. No, that my name. I have to send you my name. You guys mnasikia, mnangoja msikie maneno majina yangu.
Joseph Kuruga.
Kwendeni huko. I'm gonna no, ndio mnizoom kila mahali wewe koma.
Mimi mwenyewe nasubiri jina lako Joseph.
Let me send you my name through the inbox.
Yeah.
Aki.
Joseph Shikahoho.
Next person, US people, please, we are doing fundraising to this our brother. We want him.
Yes, so this brother, I really like him, and my heart just felt like I want to help him.
He's right now in the hotel.
I've already sent you my name.
Okay, let me go to the church.
All right.
Hello, hello, mama.
Guys, please, anything you have, US people, if you have $1, $2, anything you have, please, we have someone who can help us.
Josephat.
If you have Zelle, if you have PayPal, I have PayPal. If you have anything, you have Safaricom, we have people like here, Safaricom, M-Pesa, you have MTN from Uganda, I have it. So come up here and send something, guys. Anything.
Okay, let's tuache tumsikie Max yanasema aje.
Hi, Max.
Haya, saseni
Poa sana.
Poa sana.
King Master,
Poa.
Yo, what's up?
ni aje?
Fiti sana bro.
Pole sana bana, wewe ni mtu wetu, lakini pole bana, nimechoka kila siku nikiingia tu TikTok ni toka kwangu, toka kwangu. Hey, ya maisha mazee, nilikuwa nakaa tu najiuliza ni nini inaendelea hapa.
Utalala kwa balcony. Utalala kwa balcony wewe.
Hani. Ah, ni Hani.
Yes, babe.
Broki broki. Toka kwangu.
Kidogo tu kidogo tu kitu nilipitia, kidogo tu kofi. Hey, nashindwa hii ni shetani gani imeingia kwa hii nyumba?
Kuja hapo wanakutaka guy.
Sijui kwa nini nimesahau, nimekawia kufanya hiyo challenge sana. They drop. Honey.
Ni sawa King, nitakutumia kitu. Wacha nimechukua namba,
Yeah.
nitakutumia kitu nikitoka job.
Yes.
Okay.
Kuna huyo Duncan Msioko nasema yani mnachangia mtu mzima. Hizo pesa pelekeni kwa Jordan Som.
Thanks,
Wewe wacha wivu yako
Ngoja ni
thanks Max.
yako jaitishwa hapa. Eh?
yeye yake apeleke kwa
Yako peleka Sabina Joy.
Mimi nashangaa na watu. Sasa ile mtu anaomba asaidiwe, watu wanaongea hivyo, lakini sasa ile ameamua kufanya kitu, sema mbona huku kuja useme tukusaidie, mbona huku kuja? You guys stop being negative.
ya
Na akikufa ndio watakaa.
Yeah. Have you sent the money? I'm just waiting. If you send, just tell me.
Yes, so I'm trying to.
Let me see. You're trying, right? You have not yet sent, right?
Oh,
Yes, so I'm here on Zelle trying to put in the information.
Yeah, you have to save my number first so that you can get it.
best one.
Save as one of your recipients. I should be receiving money from you every day.
Na Glow, hebu mpandishe huyu Glow.
Unaambiwa, anaambiwa ingia kwa planet.
Mpandishe Glow ameanguka bila huyu alikuwa hapa Glow, sijui Glow nani.
nipandishe nani? Ya, ngoja nimpandishe.
Lama Kula come up to that.
Yuko wapi?
Guys, if you have 1,050 shillings, 100 bob, that's anything. Help him, guys. Tomorrow might be one of your family member, you know. Today it's King Master. Tomorrow might be one of your family.
Yeah, you got from Rebecca 1000, eh?
Yeah, well, let me check. Let me check. Just a minute.
Wewe usi misuse hiyo pesa ki.
Glow anasema ni network. Glow, hemu request tena.
Yeah, thank you so much. Nimepata.
Okay.
Yeah.
Thank you, Rebecca.
Aki King, unajua King, ukikuwa na kwako utalala peacefully. Peacefully.
Nakwambia miti the one huko yeye hawezi lala amwache akiwa ndani.
Knowing hakuna mtu anakuja
Lazima amwamshe amka.
Thank you, Amboy.
King Master.
Love you too, sweetheart. Unajua kwako utalala, hakuna mtu anakuja kuambia nitakurusha kwa balcony.
Haya.
Amka upige mboga.
Hi. Glow, mambo?
Fiti fiti. You need to learn how to love yourself. Usirudi hapo.
I was just about to say the same, ajipende.
Please. Yeah, love yourself. You're man enough. Huyo mtu anashinda akikuchapachapa hapo kama mtoi. No, don't go for that. Hmm?
It's okay. Yeah,
Yeah, love yourself.
I will.
You come first. Si kuchapachapa hapo mbele ya watu. It's so embarrassing, by the way.
Yeah.
Yeah, tafuta job and you'll be.
Kimasa, now you have me as a brother. I know people will say it's just na nyonga. No, we are not going to nyongaring anything. You have me as a brother, you know. I won't watch you sleep, go hungry, go to bed without eating. Na najua naweza kuprovide chapati na maharage.
Hiyo mwanamke atakuamkia kesho miti the one.
Let Wacha kuamkia kesho nishachara tumecharazana huko kwa the don.
Haya, mshajarasana tayari? Mshafanya warm up?
Boy. Yeah. Nikaambiwa eti mi nataka ma ex wake sijui nataka Don the sijui anaitwa Don Cray. Sina hata namba ya Don Cray. There is only one day nilikuwa kwa live, Don Cray akaniambia anajisikia kukunywa county something county, I don't know. And then I asked him what is county, akaniambia mtu watu akaniambia ni pombe ya Kenya inaitwa county. Then I asked him how much, akaniambia ukinitumia 5K will be okay. I sent him 5K and that's it. Hata sina namba ya huyo the Don the whatever Don Cray.
Don Gray. Hata venye una pronounce tu inaonekana hata uko na uko kwa idhaa yake ya.
I don't even have his number.
King, kuna msichana hapa anaitwa Anastasia ama ni Anastasia.
Sina. I don't have it. Tulikuwa kwa Kolo. Tulikuwa kwa Kolo.
Kumpandisha.
Anataka kukulipia nyumba.
Mpandishe.
Ngoja nimpandishe.
Oh! Akilipa 3 months we will be so happy. My goodness.
Yuko wapi?
Hebu mwambie akuje juu.
Hebu request
King Master, umesikia teacher ameofa kukuonyesha pale nyumba iko?
Yeah.
Oh my goodness.
Teacher bado ako hapa.
Me I know.
Anaitwa nani?
Teacher, the offer still stands.
Hmm?
Utamsaidia story ya hao.
Yeah.
Kama uchangi shuka. No, una lazima request ni kupandishe Ana Anaitwa Anastasia Gmail.
Anaitwa nani huyo mwenye amesema anamlipia hao? Anastasia, come up. Oh my goodness.
Umeamua?
Hebu
Anastasia
Angekula dola 100 angetokezea.
come up, sweetheart.
I don't know why alipotea jamani.
Anastasia, come up.
Hata mimi mwenyewe namtafuta.
Wincy, nimemshare live. Wale nimemshare Wincy, Wincy, come up, sweetheart. Come up and support this guy.
Mi namjaribu tu nataka kae kae ndio nione vile nitamsupport kabla hajarudi.
I trust in you. I mean, okay.
No, it's not
Yeah.
Wincy, Wincy
going to go back.
Ah?
request.
I'm not going back there.
Nimekuwekea kidogo tu, ujaribu kama utakuwa na roho wa kukaa peke yako.
No, I just want.
Jaribu King. Watu wengi wanataka kukusupport, lakini kama utakuwa peke yako, okay?
Yeah, I will.
Ujaribu.
Unajua King Master, kuna watu hapa wanakuangalia. Walai kama utakaa peke yako, you will be surprised kuna mtu anajitokeza akwambie, "Wacha nikutumie pesa, fungua ka business."
Kwa sema tu kweli, King alikuwa amempenda Cindy, lakini haijabarikiwa hiyo ndoa.
Unajua hivyo? Nikwambie King hakuwa amempenda Cindy, nikwambie King hakuwa desperate, hakuwa na mahali pa kukaa. Let us say the truth.
Hata mimi nilikuwa nataka kusema hivyo.
Sasa unasema ati sikuwa na mahali ya penye nakaa.
Hakuwa na mahali pa kukaa, hakuna cha kupenda.
Si huyo mtu alinitoka mahali kama nakaa the one surely. Alinitoa
Alikuwa anampenda.
ukumbuki kama natolewa pale. Kumbuki hiyo story.
Nakumbuka.
Lakini sasa wewe
Usiwahi kubali kutolewa tena.
Yes.
ndio nimekwambia sasa hiyo ukipendana na mtu wacha akuje mahali unalala chini, bali uko na kiti yako moja. Wacha akuje hapo. Kama ni kutolea mwanamke suruali mtolee hapo.
Niko sure Cindy yuko wacheki.
Unajua King, wacha nikwambie kwa hii TikTok kuna watu kuna listen, especially women, wanawake ndo wao wanasaidia watu especially wakikuwa na mashida kwa hizi street. But kuna wanawake wanaogopa. Mimi kuna mtu alinitext akaniambia I want to help King Master but sijui kama nikituma pesa zangu sitaenda kwa Cindy.
Joseph.
Unaona?
Na mtu asikwambie wacha nikuchanue kitu moja.
Hiyo ni kitu.
Mtu asikwambie eti usichambe Cindy. My friend, wacha nikwambie hii TikTok kuwa mtu mzuri hakuna. Mimi niliamua eti kusema eti sitaki na kuwa mtu mzuri. Wapi? Wani mtu akikukanyaga kanyaga. Finya. Mtu asikuja kukuadvise hapa kuwa mtu mzuri. Nimekuwa mzuri ni nini ni mai naonaga mtu. Ni ukiwa mzuri unakuwa na viewers 2.5. Ukiwa hatari kikanyaga mtu mnaenda viewers mpaka 8000. Finya mtu, finya. King Master, rudi wewe mwenyewe akikukanyaga kanyaga.
Yeah.
Mtu akona kuadvise usichambe mtu. Mniulize vile njaa imenikanyaga kwa kukua mzuri, kwa kujifanya mzuri. Ala?
Asinyi mnamjua tu King.
Naonaga mtu nikiwa kanyaga mtu. Hakuna story eti oh.
Karo,
No,
Ukanyage.
Okay guys, okay, kuna mtu amenitumia $20.
Oh,
Woyo!
thank you so much.
Ni Janet ama?
ngoja ya huyo 80 basi.
Carol.
Wow.
Subiri huyo ya 80 iwe 100 ndo tume kabisa mara moja.
Yeah.
Lakini tutaonekana wajinga tena kesho tukikupata mko na yeye.
Nakwambia King
Hiyo
No, no. Chicha. No, Chicha, listen. Chicha, acha nikwambie. Right now nani atajiekelea hivi kidogo, uende mchukue, mwende mtafute hao.
Virginia nitakumute hapa na no, uende ukapeleka ujinga zako huko.
Unaona? Nathaniel,
Kuongea nitaongea.
yeah, hata kaa Donholm
Nathaniel,
Nataka.
atatafuta mahali pengine.
Nathaniel, listen.
Yeah.
Nathaniel, hata it's better usinzie sinzie, lakini mshapata nyumba, unaenda unaweka mattress, unalala hapo, unalala kabisa,
Yeah, mnafanya?
Tunachanga.
ukiamka unaamkia kwako. Unaamkia kwako, unaendelea unaambia watu sina nini, sina hii, sina hii. Hmm?
Yes. Kara nauliza tunafanya.
Faith. Karo tunachanga, tunamchangia King apate nyumba, apate gas, apate masahani, masufuria. Any support you have you can unaweza mtumia tu.
Karo hiyo. Karo eh.
Carol. Carol.
Isikuwe tunang'ang'ana hivi na Cindy anapiga hesabu, anaenda kupiga hesabu ya hizi pesa.
Kuna
Hapo nitakuhate.
Ati?
Benson.
Bado nakuwa
Akona calculator sahi.
hakuna venye nataka mnisikie. Hakuna venye mtu anaweza tusi kuma ya mama yangu na tena nirudi hapo. Never.
Lakini umefanyiwa zaidi ya hiyo King hata hivyo. Before.
Mpaka naambia unanuka mavi, yo, hiyo ni embarrassment yo.
Unajua kuna changes.
Mi hapana.
Karo, namba ni 07 01 11 46 83.
Karo.
Aendi kuishi Donholm, atatafuta nyumba mahali pengine.
Ah, Kodolo hapana, tamuonyesha mahali kwingine atafute nyumba kando.
Haki Chicha mtafutie nyumba sita.
Chicha ameofa hiyo. We are holding him accountable.
Meet the one, meet the one, you can always trust me.
Yes. Sita ya 6K. Yes.
Yeah.
Of course. But sita ya 6K it's okay, alipe kama deposit ya nini na alipe na miezi miwili.
Ala, utawala, watu wanasema utawala, hata kujegonga.
6, 7, 8 ni sawa.
No, na siende kwa 8, 6 hapo 7 mwisho.
Chicha alisema anaweza kupata ya 7.
Yeah, 6 7 anaweza pata.
Cindy. Yule ati Cindy. Meet the one. Meet the one. Ule Mganda, ule ni Mganda anaitwa Masri.
Umenishtua eh.
Nilikuwa nataka niite Meet the one. Unajua Cindy na King Master wameingia kwa kichwa yangu sana. Ule Mganda ndo ametuma hiyo $20. Naona jina ya pili ni ya Kiganda. Hiyo $20 anaitwa Masri, alafu jina lingine ya Kiganda.
Yes.
Sijui kama ni huyo alisema tume dola 100, but ametuma $20.
Yeah. No, kuna yule alisema anatuma dola 100, ule
Huyo
No, alisema 80.
mwingine.
Hapana,
Waita anatuma ni vile tuna chat na yeye, unaona ako chai tuna chat na yeye ni vile inamsumbua kutumika, but hii $20 sijui ni nani ametuma.
kwani lazima useme tuna chat? Lazima useme mna chat?
Ah, okay.
Simu inaenda off.
Yeah, like, like sio kwa ubaya, like nawaeleza ndio wajue hujahepa, like hujahepa.
Ule mwingine ni Msudani. Ule mwingine ni Msudani, jina yake inafaa ianze na O ama A kama Wajaluo.
Sasa hii
We bora tu utaeka tu, utachanganya hapo, yeyote ambayo umetumiwa utachanganya.
Ah, nakumbuka ule mwenye ametuma $10 ni ule alikuwa anauliza 1000 ya Uganda, 100,000 ya Uganda ni how much? Ni huyo
Yeah.
Oh.
basi. Nikamwambia ni 3000, ni kama 3000 shillings hivi.
Jena, huyo mwenye anatuma $100 ame request, ngoja nimpandishe.
Na sawa.
Yeah,
Ya, ni mia nilikuwa najaribu nione kama zitafika.
kupata hiyo pesa.
Oh, zimefika $20
Oh,
Oh,
zimefika.
Okay, ngoja mwenyewe iko nanisaidia kekuya nitatuma zile zingine.
Haya, asante sana.
Okay.
Ai, kwani mmemdrop huyo juu ametuma 20 ama amejidrop?
hapana, yeye ndo ameshuka.
Oh. Oh.
Ya kekuya atanisaidia juu mimi sivizoee.
Mwambieni asante hata hiyo ni nini?
King Master tumefika wapi?
Asante.
Na huyu mwingine alishuka. Oh, mwingine alishuka.
Huyo mwenye una chat naye hebu mtafute basi,
anapanda tu.
Kuna vile nini yake aingiani ndio tunajaribu kurekebisha.
ameshuka.
Ameenda wapi tena jamani?
Si umtext huko.
Hadi tumaita mimi want to see you in your own partner. Kimasa, ningekuwa Kenya tungepiga chakula kwa hiyo apartment mpya tukakula tukiingia live.
Yeah.
Mitwano unataka kutusiwa wewe.
Mimi mwenyewe na mdomo.
Hata akitusiwa mimi nitamdefend kwani ni kesho? Ah ah.
Chekesha.
Mimi mwenyewe na mdomo.
That's my big brother.
Mimi mwenyewe na mdomo. Unafikiri nilipoteza almost 200,000 Kenyan money kwa kusoma Kiswahili for free? No, I paid for it.
Ati bro keep.
Mbona mna whisper?
Ati Bitwal ni kama unadai King Master.
Mbona mna whisper nyinyi?
Si uongo.
Walai na mdai.
Sasa King Master yuko single, anaweza daiwa na mtu yoyote tu.
Nani K, kwani uko kwa kitanda ama ndio unasikia kama mnafanya ile maneno? KT.
Mbona mna whisper?
Nani kwa kitanda sasa hivi?
Ni huyu KT.
Janet.
KT. Ai, KT ni kama analiwa. Wacha ni mdisconnect.
Chakae hapo chini. Kwani unakuja kukulu hapa juu surely?
Aya, ngoja nimfuatishe Faith.
Na venye hiyo kitanda inaongoza mgongo. Nasema mniache, mniache.
Inakuwa Morning Glories.
Faith, mambo?
Sasa
Fiti sana.
Poa.
Morning.
Faith, niambie.
King eti unaambiwa ukuje big screen, alafu sisi wengine tuwe hivi.
Hello?
Ndo watu waone kweli uko kwa
Hey,
Hello.
BNB.
okay guys, okay guys. She has sent the $80.
Yeah.
We have $100 now.
Yo!
So what I'm gonna do, first of all, I'm gonna
Wow.
Huku niko na request pia.
check the rate with I'm using Tap Tap, okay? Then I'm gonna screenshot the rate that they give me.
Yeah. I know that.
Then I'm gonna show you, okay? Then I'm gonna send the money.
Okay.
Thank you so much.
You welcome, Sisi, and I hope for my brother, please, naombe Mungu sana, sivyo?
Guys, mimi
Wasikushike hivyo. I don't like that.
niko na
Inanimake nasikia so sad.
Yeah.
Aha.
Yeah, you have to pray to God.
request.
Either, even like kama iko ndio huyo Mungu anaweza kukuletea mke wako maybe iko mahali, sivyo? Na kama ni yeye uendelee kumwomba Mungu. Akija atakuweza kukurespect.
Okay.
Amina.
Yeah.
Kitu
Yes.
ulikuwa unaambiwa usubiri ule mama mwenye alikuwa amesema ataongeza 80 juu yake, si alikutumia 20.
Ndio.
Msubiri kiasi, kama hatatuma basi utatuma tu hiyo yake. Kama atatuma utaongeza na hivyo.
Ah, ni sawa.
Utatuma 180. Msubiri kidogo, bado tuko hapa.
Ni sawa.
And guys, you can follow me.
Lakini tunahakikisha tuko na 100.
Guys, you can follow me in case like kunapatiwa shida tunahitaji kusaidiana.
Ni sawa.
I'm here to help. Kwa mimi naweza nikapata.
Okay.
Okay.
Okay, over here school night.
Sasa tukufollow.
I have to go sleep and I'm yo.
I have a request kindly.
Thank you so much.
Nimeshukuru kuwaona na kuwajua.
Yeah, you can just chill here with us, Nani Jean.
Thank you so much. Tumeshukuru pia.
Chill, just chill there.
Jane, unaweza tu chill hapa, mute.
Yeah. So that people can follow you.
I have a request, guys, kindly.
Yeah. Aya, Faith.
Follow my gift.
Okay guys, nini guys, nini Tap Tap inaniambia 1 shilling is equals to 127.
It's okay.
I want to see how I can put that screenshot on the screen here.
No, utabaniwa. Usieke.
Utabaniwa.
Okay, sawa.
Just wewe mtumie tu.
Yeah, ni 127.
Mtupige hesabu.
Inanipatia 127. So I don't know why it should be giving me 129, but it's giving me 127. One shilling is equal.
It's okay, kitu kuruka.
Guys,
It's okay bro, wewe mtumie tu.
Uh-huh.
Don't put, we trust you, yeah. Okay, Faith.
I have a request, please, guys. I know, okay, sorry to hijack. I know mnachangia King and I'm not popular on TikTok, but I just need help, guys. Nataka tu mtu mwenye anaweza willing kunisaidia to even 5,000 niende Gikomba, I pick some clothes and sell.
Oh.
Wa. Ako kwa mchango ya huyu na wewe.
Guys, it's not the
Leo tuko kwa mchango ya King Faith. Tutakuja next time wakati King yuko stable. Hii platform itakuwa ya kuchangia watu. Lakini for now, sahii tunachangia King apate nyumba.
guys, we will help you, but not now. It's not.
Watu wanacheka.
So King, the rate is 127.50. So it's gonna be 12,750 for $100.
It's okay.
Yeah.
Ni sawa, subiri basi hizo zingine mwanzo. Kama atatuma kaongeza hapo.
Haya. Haya.
Kama atatuma utatuma hiyo 12K.
12,750.
Okay.
Huyo mama
Nimesukuma.
Makosa imefanyika.
amesema
Confess.
Haijafika.
umetuma kitu.
Nimetuma, haujafika.
Haya, wacha niangalie, pole, wacha niangalie.
Lakini usiongee jina yangu kwa mtandao.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Aezi.
Wewe Mato, wacha upuzi. King ako selfish, hata ameshukishwa na moderator.
Hapana Mato. Ngoja nikumute ndo nikuaddress.
Wacha upuzi. Bloody fool.
Unajua leo ni siku ya King.
Huyo wako na huyo Faith. Mtu sa kuna hii tabia inakuanga, yani mtu anasaidika mahali, wewe badala ungoje tutatue hiyo shida, ushaleta yako. Ala.
Leo ni siku ya King guys, afaa muelewe.
Yani si tuna focus kwa huyu.
Okay, I'm happy to confirm that the $80 has arrived and now I have $180.
Wow.
Hey!
Yeah, so King, I'm gonna send you direct to your phone from TapTap. You can confirm if you receive that money. So you're gonna change 180 times 127.50.
Oh, thank you so much.
Thank you so much, Jehan. Thank you so much, Jinte. Guys, mumfollow, guys.
Guys, follow watu.
Follow, guys. Follow everyone hapa, guys. Yeah. Na mnifollow back.
Tutazidi kukusaidia lakini tunaogopa bibi yako.
Yes, tutazidi kwa kweli.
Sio bibi yake tena.
Huyo si bibi yake.
Yeah, for now.
It's not mine again, guys. Wacha mimi, wacha nikwambie.
Kuko siku ingine nilimtumia kama 600 waka, kama $6 kama mnaita ekure kama alizitia wapi siku yenye walikuwa nataka achana na Kingi na iko nalia, mimi nikamtumia nikaona tena wanarudiana.
Usimuite bibi yako.
Sahii ako serious.
Hiyo siku hata hiyo si
No, leo nawaambia kama amepata nyumba. Leo mimi ndio namweka hapa atafute nyumba.
Okay, mimi nashukuru.
Yes.
King, please, you have to do
Tunaomba
Okay, bye.
best.
hii pesa itoshe kitanda na mattress.
Yeah, bye.
Yeah.
King, you have to do better.
yeah.
Ati kuna mtu huyo msichana ako wapi?
I'm gonna be behind you. Just take me like your little sister, okay?
Look for me.
All right.
Unichukue kama dada yako mdogo.
Nimetuma, wacha tungoje.
Yeah.
Yeah, na niko nyuma yako. I'll support you. But please first kamata kwanza
All right. Imefika 22,950. I've received the message. Confirm.
Okay. Just a minute.
22,950.
Yes.
Akipata nyumba will make food stocking. Wow. King, emu follow Emma amesema ukipata nyumba atakuwekea food stock. Emu follow Emma.
Kitu kuruka nimepata eh?
Yeah?
Wacha mimi.
Good.
Umepata? Confirm umepata 22,950.
Nimepata 22,950, guys. Thank you so much.
Guys, tunaenda vizuri, tunaelekea vizuri guys.
Yeah, that is for $180.
Yeah, thank you so much.
Thank you so much, everyone.
So
Thank you so much.
Kicha, kitanda na nyumba kwako.
yeah, it's okay. So Jean, thank you so much.
Hesabu tuko ngapi?
Msaidie kwa nyumba na mattress peke yake. Anaweza kukaa kwa kitanda akifanya live mpaka apate kiti,
Yeah.
Yeah.
Yes, like tulala hata kucarpet, imagine tumeanzia kucarpet.
lakini tunang'ang'ania apate kitanda at least.
Yes. Akipata kitanda takuwa poa.
Ukiwa na kitanda na meko na chakula umesikia nani Emma ametuambia.
Na gas kwa kupiga.
Umesikia hapo Emma amekwambia but be serious, usirudi. So atasimamia stock, umemfollow na amekufollow.
Hiyo ibu yote sasa utaambia wanaume wenzako nini ukirudi King? Hey.
Speaking so far so good. Tumefika wapi?
Saa zile tulikuwa 30, tulikuwa 32 plus 2 2 22,900.
No, after 32 hata mimi nimetuma. Just check uone uko na ngapi.
No. So saa zile ulikuwa ume
Kitanda, mattress, meko na tu sahani hivi.
Ehe.
As. Na ring light yake na kawifi.
ya ile 1000 ya beki ilikuwa 33 plus hiyo 22,000, hiyo 22,950 ya.
Kwa hivyo tuko
Sasa hapo tuko na pesa ngapi? Lakini mwanamume awe kaa bila hawezi kaa bila pengine mrembo mmoja tu.
Mgeni. Zengine anaikanga kwa M-Shwari, ameweka kwa M-Shwari. 55K 950. Tufikeni 100K guys, ndo kesho aanze nao kutafuta mambo na vitu vya nyumba. Ati Cindy ana withdraw hapo nyuma. Cindy hayuko.
Guys, huyu mwenye mnasema hata yuko hapa.
Nyumba, kitanda, meko na ring light. Na tusahani na sufuria. Hiyo chicha.
Hmm?
Kesho nakutafuta nisikie umefikana wapi na King.
Kesho ama leo? Tushafika leo.
Tuko sisi hapa tuko leo.
Oh, huko ni tuambie balance.
Guys, sasa tumefika nini? Tumefika 54 54,295.
He can still be with Cindy but akue na kwake, he's just going to visit. Yeah.
No, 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 no.
Kwa sababu
Wacha huyu jamaa move on bwana.
anaweza mvisit kwa sababu Cindy ako na boli yake.
No.
Lazima ampe supportive emotions.
Betty, stop. Betty, stop it. Betty, stop. Stop it.
Okay.
Betty, stop it.
Right now, yeah, I want to figure out my life by the way.
No.
Mimi sitaki stories mingi.
Yeah, jipende mwanzo.
Because once watu wataona nimeenda huko itakuwa another story again. I don't want. I just want to stay in my life.
We don't do it for us, do it for yourself.
No, I'm doing for myself. That's why nilitoka huko. I'm doing for myself.
Yani vile umesema watu wakiona, it's not about people, it's your security, we are concerned about you.
Yeah, and that's why nimesema mimi I don't want anything that lady right now. Let me figure out my life. As for now, no.
Kwa wale wageni ambao wanakuja, namba ni 07 01 11 46 83. Namba ni 07 01 11 46 83. Kwa wale wageni ambao wamekuja, naona tunaenda vizuri.
Kingi, kuna nini Mombasa?
Tunamchangia King Master.
Nini hiyo?
Kuna nini Mombasa? Kuna nini Mombasa unasikia watu wanaandika unaenda?
No, the one alisema atanipeleka Mombasa nikishapata hiyo maneno ya nyumba. Yeah.
Oh yeah, uende mahali na at least you.
Ni relax. Yeah.
Mwanzo upate nyumba alafu ndo uende vacation hivi kama wiki moja hivi uje Mombasa.
Yeah.
Yeah.
Umesema aje Mombasa.
Eh, siende Mombasa.
Hivyo ndio ungesema.
Ni vile mi niko Mombasa, si ati anakuja kwangu to.
Mwenye mnamwambia change M-Pesa pin, kama sijashiki hiyo simu, there's nothing.
Na King si mjinga, labda hata asha change.
Hakuna shida. Sio mjinga huyu pia. Kwanza mtu hata akiwa hata nikijua pin yako siwezi toa pesa yako unless nishike simu yako.
Yeah.
Ati vacation bila pesa.
Yeah.
Yani
Hamso. Haendi vacation.
huyo mwanamke hata gari juni yake anaweza kuambia hata utoe viatu ndio ingie ndani. Sawa.
Wewe unasema niliachwa kwa msituni, wewe unasema nini?
Eh?
Nimetoka kwa msituni, yaani niko
Wapi?
eh?
Mtoto anasema unaona vidole.
Wapi? Vidole gani tena?
Hao watu hawaamini kama King yuko peke yake hapo ndani. Wanasema tunaona vidole. Hala,
Sasa mnaona vidole ya nani sasa? Guys.
hizo ni vidole vya King.
Vidole.
Naona na wenzangu.
Ati tuonyeshe round. Cindy ako kwa BNB guys, ati Cindy. To. King.
Oriego mambo.
Watu wameona vidole na kucha wako.
Oriego mambo.
King, umekula?
No, hakuna chakula. Nilikuja hapa kama hakuna chakula. Mimi nimekunywa tu tea. I'm taking some tea here.
Hakuna Uber, like we can order the food online.
Bado.
Hakuna business food online.
Na saa ni asubuhi hoteli zimefunguliwa. It's morning, hoteli zimefunguliwa.
Okay.
Ah, guys, wacha nikusumbua. Usinde yuko hapa. Usinde is nowhere.
Vidole vya juu viko wapi? Hao watu nao macomment ndo wanagonganishanga watu. Cindy anaweza kuja kama umbu.
Ndio unasema nini? Tulivuka boda.
Ah, ulikula nini?
Alienda na ID.
Si alikuanga huko.
Hebu moderators mnimutie huyu mtu mwenye ananiuliza tunalipa tax.
Ulikula nini?
Yuko wapi?
Nitamwangalia hapo kwa comment section na kuna maneno hapo.
Ati William Ruto. Yaani kuna mtu tu anaitwa William Ruto na ako level 22.
King, uko na nini ya katikati inasema ash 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 something.
Yeah, Ashley. Yeah.
Ashley.
Yeah, Auma.
Bless you.
Cindy amekutesa. Ukienda lu, mbona umekunya mavi ngumu? Mbona umekunya mavi soft? Mbona umekojoa haraka? Mbona
Nimetuma.
Yawa.
Thank you.
Okay, let me confirm.
Kuna watu wawili hapo wanajeshi wana nini wanataka kupanda.
Okay.
Mbona amwaji? Ati mbona amwaji?
Mbona umwagi haraka? Mbona leo umemwaga kidogo?
Tetanus ndo hivyo imeenda. Guys, namba ni 07 01 11 46 83.
Thank you so Pika base imetoa jina gani? Sema tu jina ya kwanza tu peke yake.
Marilyn,
Eh?
Marilyn,
Haya, kidogo tu ni.
Marilyn.
Wanaume tafuteni kazi, ni hujaombwa pesa.
Thank you so much.
Block confirm.
umepata? Okay.
Yeah, thank you so much.
Thank you Thika Base.
You're welcome.
Guys, following Thika Base.
Mi nitashuka alafu mwenye anataka kuingia asaidie.
Sawa.
Okay, thank you.
Asante.
Na Pika base umenifollow back, nitakufollow.
Thank you.
Yeah, nimekufollow.
Okay, thank you. Kitukuruka.
Okay.
Miss. Roma.
Yeah.
Haya King, hata na mimi nishuka niachie mtu akuje kuchanga, nitarudi kesho
Niko
Ni mimi ni moderator.
nikituone tutatokea tutaendelea.
Je, je akirudi alirudi.
Okay, sawa.
Moderator,
Naam.
So,
niangushe ulete mtu achange huko juu.
nimekutext WhatsApp angalia.
Sawa.
King Master,
Ambaye kinga kwa moderator.
Na WhatsApp.
ni aje mkuu?
Piti bro, uko aje?
Niko poa.
Niambie.
What's happening here? Unachangiwa kwani?
Mimi niliondoka kitambo.
Yeah.
Ulitoka jana
Yeah.
na hatutakupata huko tena.
Nikifanya nini?
Uliamua, ulimake a decision.
King, umetext wapi? Sijaona mahali umetext. King, umesema umenitext?
Yeah, angalia. Angalia.
Oh, nimeona ndio imeingia.
Yeah. So nani Ben
Yeah.
Ben Ben Ben
Hebu kwanza ni follow, naona hii account ni nyingine. Ile nyingine kwani kuliendaje?
Ben Ben.
Yes.
Achana na mimi.
Unajua jana bana nimekuwa kazi, yani ni kama syllabus ilinipita hapo kidogo.
Yeah, mi leo asubuhi syllabus ilikuwa hapo jana, hata sikulala, nimeamshwa na maji, ndio hii chupa, ndio hii kisu. Nikasema no, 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 no.
Hiyo nayo ikifika ni hiyo nini, acha tu bro. Maisha ni muhimu. Watu wanifollow kwa hii account guys.
We King,
Yeah.
hebu angalia venye Anita anasema jameni. Soma
Anasema aje?
Anita ako wapi? Pandisha Anita hapa.
hebu hapana, hataki kupanda.
Anasema aje?
Amesema hataki kupanda.
Fanya aje?
Anita amesema, "I don't want to come up.
Inbox.
Please, King, I am very sorry for that. I don't want people to shout me anymore."
Kama
Ah, unajua ni ile
Anaogopa kuchana.
uko na namba yake muinbox.
ni juu ya ile maneno ya nani ya Duna.
Kama una namba yake tutamuinbox. Yeah.
Oh, okay.
Unajua Anita alisema she has a reason as to why alikuwa amefungua. Alifungua hiyo nini yake ya life. So tena watu wanakaa ni kama wanataka kumharibia.
Yeah, so
King, umenifollow na hii account? Umenifollow?
yeah, nimekufollow.
Sawa.
Yeah.
King, mambo,
Anita, fiti sana mambo.
uko poa kabisa, uko aje?
Kwa fiti tu, ni hali ya kupambana tu pole pole. Yeah.
Hiyo ni poa.
Ruby, unataka kusupport King?
Ha?
Unamsupport?
Aje kiaje sasa? Ndo nimeingia, niambie.
Tunachanga, tunamchangia King.
Sometimes ukikuja usirequest, kaa kwanza, sikiza ni nini inaendelea, ndio na
I am fearing even to help you because I don't want problem anymore. Anita anasema ati I am fearing even to help you because I don't want any problem. Sasa mbona anaandika? Ah,
Anita, if you want to support someone, support with the wholehearted.
Atasaidia.
You don't need to be writing that. Eh? Support someone you want to support.
yeah. Asitembea na Yesu.
Na unajua shida yenye iko ni ya support alafu exposiwe tena. Hiyo ndio anaenda.
No, si support kwanza kama amenyamaza.
Sahii King ameamua. King sahii ukifanya hivyo jua utakuwa umeweka watu wengi kwa shida. Aki.
Mimi nimeamua.
Na sahii watu wengi wanatamani kukusupport lakini wanaogopa utarudi. But sahii Anita yani amesema arudi tena.
Yeah, mimi Anita, angalia inbox yako. Nimekutext.
Hebu mnini huko inbox.
Anita, don't support supporting.
I've text you inbox. Alafu Jean nimekufollow na hii account ingine, nakuwa na account mbili. Nimekufollow na hii account ingine. Thank you so much. Nani Betty, hebu sema namba, watu wanasema ati wapi namba?
Okay, namba na jina. Jina ni Nathaniel Auma, but namba ni 0701 11 46 83. Anarudia 0701 11 46 83. Kwa Kiswahili 0701 11 46 83. Pin number, sim pin, hatuwezi ukastika mpaka 24 hours. Namba ni 07,
JBT anauliza JBT tuko around 55 hapo na kitu.
yeah. Na pia mnaweza tuma pia gift yoyote ambayo mko na, kama mko na gift, kama mko na pesa, anything. Namba ni 07 01 11 46 83. 07 01 11 46 83.
07 01 11 46 83.
Haya, haya, babe, hebu unmute.
King, habari yako?
Thank you sana.
Kitu cha kwanza nikuambia ulifanya vizuri sana kutoka Cindy angekuua. Usiwahi rudi huku tena. Unajua tunawawatchingi sana. Ukiwahi rudi huko, acha nikuambie, yule mwanamke atamalizia akikuua. So mimi wacha nikiamka nitaenda nibadilishe pesa. Nimekutext kwa WhatsApp, nilichukua namba yako wakati ulikuwa unachangiwa, nitakutumia do.
Thank you so much.
Niko Dubai.
It's okay.
Yeah, okay, bye bye.
Okay.
Mtu yote mwenye nataka kupanda na request nampandisha.
King,
Yeah.
na sione venye kama unaweza tu ile place ulikuwa unataka kwenda kubahatisha job ile side nyingine, uone tu venye unaweza changiwa tena uende huko uone kama utapata job.
Yeah, wacha ni relax my mind kidogo hata kwa bed sit hapo kidogo, then I'll come up with that. No, I know people.
Yeah. At least ubahatishe, najua huko unajulikana, huwezi kosa place ya kujishikilia moja mzuri.
Yeah, it's
Sawa, acha nishuke nipatie wengine nafasi, alafu you gonna hook up later.
okay, thank you.
Okay, thanks bro.
Thank you, Ben.
Haya, Pretty, karibu.
Thanks, thanks, thanks.
Pretty.
Hai,
Haya.
Hi.
wacha kuboeka.
Okay.
Haya, Pretty utamsupport aje? Pretty,
Naam,
utasupport King namna aje?
mimi namwambia tu aweke nini, aweke namba ya M-Pesa hapo tuchange, apate base ya kukaa.
Ah, watu wanachanga sasa, wewe ndio utamuongezea. Watu wanaendelea tayari.
Namba iko wapi?
Hebu msomee namba.
07 01 11 46 83. Namba ni 07 01 11 46 83.
83 mwisho.
Ya 83 mwisho. 07 01 11 46 83.
Okay.
Jina ni Natel Auma. Ukiwa na 100, 100,000, 50,000 zote tunapokea. Na ukitaka kutuma kumwambia maneno mazuri mazuri, unaweza taka pia kupanda juu, unatuma request.
Sasa hizi maneno matamu sahii ni support.
Si ndo hayo?
Maneno matamu uta.
Nani kitu kuruka?
Boss Koku hataki peace. Ukirudi pambana na hali ya nyumba yako. Umesikia karibu akate vidole Boss Koku.
Kuruka.
Ah,
Hi King.
Hai mambo.
Mzuri, mi nimepanda tu kusema you need to be strategic kwa hii mchango. So for example, mtu mwenye ana join anafaa kuona something pinned hapo ati tunachanga, namba inafaa ikuwe mahali ready. If this is a new account, you need to be sharing the live. That is if you want to get more money, because I'm sure people don't know about this account. So little things like that matter.
Kitu ya kwanza sahii, unajua hii account imefuliwa hadi ikafika 1000 sahii, haiwezi pin number.
What about like a sticker there saying tunachanga?
Yawa.
Ndo hiyo, ndo hiyo Nancy.
Hapo.
Yeah. Unaona sahi hii account ni mpya, alikuwa amefungua leo. So TikTok ukifungua account na ukifikishwa faster ile 1K, huwezi eka sticker mpaka 24 hours. So ataiweka but not now, ndo maana nasema namba.
Okay. Anyway, I'll also support you. I'll send my thing. But pole sana na usirudi kwa Cindy. That was toxic.
Thank you so much. Thank you so much.
Aya, nimeshuka.
It's okay. Yeah, so ni hivyo tu guys, mimi sina maneno. Poa sana pretty girl. Poa sana. Jim, nimekufollow na account yangu nyingine, umeona? Follow me back.
Hi. Hi.
Yes, hi.
Hi.
Good morning all.
Morning.
Okay, mi naitwa Hype Closet. Nimejaribu kupanda ili nipatie King moyo, nimwambie pole sana kwa yenye anapitia. Nikipata anything nitamdropia. Namba ndio sina. Namba yake sina.
Namba ni 07. Andika basi.
Sawa, acha niandike. 07
01
0701
11 46 83.
4683. Okay, King, nitakutumia kitu mchana.
It's okay, thank you.
Aya, na uvumilie tu, uvumilie, usirudi huko aki.
Asante sana.
Sawa.
Mm. Rent fees must be paid.
Meet the one ulilala.
Ni kama amelala walai. Sasa unaacha moyo.
Nadhani amelala. Kitukuruka?
Haya Rosi.
Hey, Brother King.
Yeah.
I'm gonna leave you, okay? So I can go to sleep. And I wish you all the best and just be strong for us and do the best, right?
Yeah, and it's okay. You have followed me back?
Yes, I did.
Okay, I've followed you back with another account. Have you seen?
Yes.
Hi, King.
Yeah, and asante sana wadada kusaidia kaka yetu.
Karibu sana.
Yeah, every time you guys you need something, let me know, okay? Niko ndapenda kusaidia na ile kidogo ndapata.
Okay, you welcome.
Okay, asante.
Okay, thank you so much.
Mungu awalinde na bye bye.
Amen. Hi, King.
Okay.
Hi, everyone.
Thank
Hi, King.
you. Hi.
Hi Boskoko.
Bye.
How are you guys? Good morning from here. Kingi, mimi unataka ushauri au una pesa pia?
Na pesa.
Pesa kwanza.
Pesa mtu unatoaje bila ushauri? Si mtu anaanza na ushauri afu na pesa baadaye. Okay, naanza na ushauri tu. King.
Kukua kianza na ushauri pesa hakuna.
Hapana, guys, hapana, ndio hiyo. Unajua mtu hawezi kutoa tu. Wacha ina. Shauri na pesa inaendana. King, eh?
Mm.
Mimi kwanza mdogo wangu wewe ni mtoto alafu ndo ndoa umeingia. Hiyo ndo raha ya kuwa na mimba, mwanamke akiwa na mimba. I think unanifeel
Hello, unmute.
vile karoho kako kanafili hapo hapo, ishikilia. Kusema kweli mimi sikushauri utoke. Sasa umwachie mtu mimba, unaenda wapi King? Wewe kaa hapo, yani kitu nimependa tu umechukua break ni sawa, kaa hapo ulipo, maana mwanamke akiwa na mimba kidogo tunakuwaga na shida zetu. Yani kwanza hapo penyewe amekumiss. Yani mwanamke akiwa na mimba hapo ulipo,
I disagree with you.
Bosco, Bosco,
you can disagree but can I say my own please?
I disagree.
Let me finish.
ngoja Kijo, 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 ngoja kwanza, nataka kumuuliza swali kabla uende.
Ongea, wacha Koko amalize kabisa.
Let me finish.
Koko, let Koko finish.
Mbona mna haraka kama popcorn guys?
Sawa.
Sisi ni wazazi tunajua tumebeba mamimba. I disagree with you. And I want to talk to King as my son.
Umebeba na nani? Umebeba mimba au tumebeba?
Mimi I'm 54 years and I want to talk to this boy.
Can I finish? You can be 60.
Kijo,
Ataenda aekelewe kitu mbaya kwa hiyo nyumba na ata
Umetangulia kuzaliwa.
Wacha Boss Koko amalize. Wacha Boss Koko amalize kwanza.
Kijo, just relax, amalize kenye nataka kusema. Yes, Bosco, endelea.
Yeah. Ni kawaida sana mwanamke kuwa na hasira za hapa na pale na kadhalika, lakini sidhani kama ni sababu ya kukufanya wewe ukimbie nyumba. Lakini umefanya vizuri, kitu nakupendeaga wewe ni mwanaume, huja kunyanyua mkono kumnyoshea yule mwanamke. I like that, you know? Yani vyovyote, hata kulamba makofi, I like that. You are gentleman. Yani hujawahi kunyanyua mkono hiyo. Sasa wewe kaa ufikiria, lakini mimi sioni cha kukimbilia nyumba. Sasa hiyo pesa sijui tunachangaje hapo.
Namba ya Boskoko.
Boss Koko.
Ushamaliza advice.
Ah, ngoja kwanza niambie namba, mbona namba haraka haraka?
Namba ni 07.
Mbona mnatuma namba yenu si namba ya King? Namba yao hii mimi si niko nayo. Natumia bibi ako na mimba. Nimtumie yeye na bibi iko na mimba. Nitatumia bibi.
Na ni Boss Koko.
Yes.
Nataka kukuuliza swali.
Tafadhali mwanangu.
Sahii kama uko na bwana yako na anatusi kuma ya mama yako kwa life hapa kama watu wanaona, can be good for it?
Sasa mdogo wangu, wakati unaingia hiyo ndoa, si ulijua ndo matusi yenyewe.
Sema yes or no. Boss Koko, sema tu yes or no. Yes or no.
Arudia tena, sijasikia maana haramu iko napiga kelele. Unasema?
Wakati uko na bwana yako hapo sahii, for example, na anaingia hapa live venye sisi tuko na anatusi kuma ya mamako kama hivi live.
Yeah.
You can take it or no.
Hiyo teroreti sasa. Hiyo ni kukaa na mke wako chini. Alafu King, wewe ni mwanaume.
Nijibu swali kwanza. Yes or no. Hiyo unaweza tolerate ni yes or no.
Sasa wewe yes una hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe mwenyewe huwezi kutukana kwa mama yake kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio umekimbia ndoa.
Bosco Koko,
Boss Koko, mwana waito.
Yes. Umeona wewe?
Takora iga saidia huyu jamani, rafiki yangu tumekuwa naye mbali. Just send him anything mwana waito no muntu muyo no. I mean, I like him and we have worked with him together. So just send him, kama utatumia hata Cindy, wewe mtumie huyu yake, alafu Cindy umtumie yake, because we are trying to figure out how he can survive for the time being kabla warudiane. Please mwana waito.
Haya sasa. He. Sasa nikitumia King sasa Cindy atakuja kusema ulikuwa unamtaka. Wewe mtumie kwa unamtumia King tena bye.
No. Kama ulikuwa utumie 1,000, mtumie Cindy 1,000 yake na huyo 1,000 yake. Kama ni 500, mtumie 500, 500 yake. Because nimeona you are in to help both of them. So meanwhile they are separate.
Yeah, I'm in to both of them, to be honest. Yeah.
Yeah, so for the time being they are separate. Please just assist them separately.
There's no separating in our anyway, thank you kaka yangu.
We have no problem.
Nashukuru. Aya, asanteni sana.
Sasa Nyambafu Club.
Nyambab clat, bombo clat, go back to your wife. You are running from your wife. Who gonna take care of your mimbaling? Kanyaga hiyo. Haya, mnitoe.
Patieni Boss Koko namba.
Hi, hi King.
Patieni Boss Koko namba.
King
Hi King.
Namba.
unarudi kwa mtoto. Mtu aende kwa nyumba yake.
Okay, Boskoko chukua namba hiyo.
Anipe nyumba ni ngapi?
07.
Alafu nakimbia nyumba. Nani alee mtoto na mimba ndio inakufukuza?
Chukua namba mwanzo. Hiyo nini?
Subiri nitafute daftari. Mnajua nilikuwa wapi? Nilikuwa kwa living room. Cleopatra, wait a bit. Hata mtu anakimbia nyumba yake.
Hajakimbia, nda kumnunulia mtoto Pampers. Wewe chukua namba bana.
Okay, mlia mtoto pamba. Okay. Aya, twende naro.
07.
Wait a minute. Mtu si hata afunue daftari. Mbona mko haraka na pesa na
Tushasema twende nalo, sasa tuchelewi hapa. Hatuna time.
Damn glad. Okay.
God in heaven. Haya.
07.
Na mimi nikituma pesa, promise me, ngoja kwanza King, promise me nikituma pesa unarudi kwa bibi yako.
Atarudi, we tuma.
Ah, wewe unarudi, wewe anarudi yeye.
Ah, ah, usimwambie anarudi, mwambie arudi kaa anatuma atume.
Anarudi yeye.
My dear, me I'm not talking to you. Why a woman you mnataka atoke kwa ndoa waoe nyinyi ambapo
Ah, boy child, boy child, boy child, why are you
Ah, we Boskoko kama utatuma tuma, kama utaki acha.
anarudi kwa ndoa yake, mbona mmeng'ang'ana atoke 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 aende wapi na pale ndo
Atarudi. Atarudi. Mwana waito, mwana waito.
Aya, atarudi basi.
Hiyo mwana waito.
Ngoja mwana wetu, samahani. Wanawake wameng'ang'ana atoke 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 aende wapi? Mtu anatoka kwa nyumba yake aende wapi?
Yango tebi.
Nyambafu club.
Aya, akiuawa,
Ya.
Wewe wacha nikupe namba.
Akiwazi anafia kwa ndoa yake ndo anakuwa jasiri ya mtu alifia kwa ndoa yake. Nyambafu. Nyie mlifia nje, mlifia wapi?
haya, akienda kwa jela.
Si bora akae kwa jela, si alikufia kwa ndoa yake.
Okay.
Boskoko andika namba, huyo mtu ashindana naye.
We are different.
Andika namba Boskoko.
Haya.
Twende nalo.
Twende nalo baby. Mtu atoke atoke. Mtu hiyo ndo ndoa amefika.
Haya.
Na kwanza hataki hata mtu mwingine, huyo ndo amemzoea. Kwanza hapa hata kwa kichwa yake na gonga gonga nyambafu class.
Haya. Basi andika namba alafu uchangamke na madola hapo basi.
+2 +2 7
+254
+254
7
7
01
01
11
11
46
46. Mbona umejua namba? Kumbe wewe ndo uliharibu ndoa yangu.
83.
Wewe ulijuaje hiyo namba? Wewe ndo umeharibu ndoa yangu.
Awo sijali, we andika namba alafu utume.
Iko hapa, iko hapa Boskoko, iko hapa Nyambafu Club.
How did you know that number? Okay. Mbona unataja namba kama mke wake? Okay, 46
83. Aki Boskoko ni mgonganishi huyu.
83 83.
Basi imetosha. Tuma madola hapo.
Ngoja 0 is +254 07 no 7 01 11 46 83.
7 01 11 46 83. Yeah.
Jina anaitwa nani? Nani anaitwa Mahembe nani?
Nathara Auma. Auma.
Natharia, wewe hilo jina si ni lako. What? That's why I said hilo jina si ni lako.
Boskoko, nisikize Boskoko mwana wetu, nisikize tafadhali. Boskoko.
Eh.
Boskoko, nisikize tafadhali.
Kumbe yule anatafuta pesa ya mchango.
Takira Boskoko, tiango tebi kukigambo Omuntu ono no musani kana ahetera toni na ahetera.
Eh. Eh.
Tafadhali omana tuna mutu muturi.
Mbona tata?
Mwana wetu. Anyora kanyumba okulengera nambara alengerane oroche.
Kana mbona hapa anaitwa Uma?
Tafadhali sana.
Uma na
Ni yake, ni namba yake, ni namba yake huyu. At least hata hapo ako kwa hoteli, na hiyo hoteli tunataka tuilipe nini mambo mengi tu.
lakini si anaitwa King.
Mwana
Kane jina lake sasa tunachanga.
King ni fake name. King ni fake. King ni jina ya biashara, ni jina ya mtandao boss.
Jina lake kabisa anaitwa nani?
Kwani mimi naitwa Kitukuruka? Nathaniel Auma.
Nathaniel.
Nathaniel Auma.
Yeah.
Mtu aniandikie hapo tafadhali, na speliwa vizuri.
Yeah.
Andika na kuspelia N A.
Andika hapa.
Bosco kuna una kazi.
Hapo utaona.
Guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.